Mimi sikuwa na uwezo wa kuongea na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wewe ndiyo rafiki yangu. Nimekuja kwa ofisi yako mara nyingi, na kila tukikubaliana mambo yametekelezwa. Kwa hivyo sisi Wanakwale, wana Kinango, hatuna sababu yoyote. Hata wale ambao wanatembea kututukana, wale makatibu wawili hawangepata kama mimi nisingeongea na Mheshimiwa William Ruto huyu, wakapewa kazi. Na nyinyi nyote mnajua hii kipindi ya pili imekuwa na kisirani, kisirani ya handshake. Na sisi miradi yetu ambayo tulikuwa tumeipanga na Mheshimiwa Ruto kutusaidia, kwanza tulikuwa na bandari ya Shimoni ya bilioni 2 na milioni 800 ambayo ilikuwa itapatia vijana wetu kazi 7,000 ndani ya kaunti hii. Mradi huo ulisambaratishwa na handshake. Nyinyi watu wa Samburu na Kinango mnajua hii Mzima One, huyu Mzima One hivi sasa haiwezi kutupatia maji sisi sote, watu wa Silaloni, watu wa kule Kilibasi, na ndio maana tulikubaliana Mzima tu iingie ndiyo isuluhishe matatizo ya maji. Hiyo nayo ikiuka na handshake. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 tunapoenda kupiga kura ya rais, wewe usimwangalie William Ruto, jiangalie wewe mwenyewe na maendeleo yetu. Ukimpigia Mheshimiwa Ruto, ile miradi yote ambayo imekwama itaweza kuendelea na bandari ya Mombasa itafanya kazi kama kawaida.